Karibu tuzicountdown habari zote zilizomake headline kwenye magazeti kwa siku ya leo hapa millardayo.com na Ayo TV. Alice Tupa ndo nitakaye kujuza na kukuhabarisha yote yaliyomo leo Mei 13, 2016. Tanzania Daima ndilo gazeti linalotufungulia uchambuzi wetu wa magazeti. Na ni habari iliyopo kwenye kurasa hapa wa kwanza inasema makamu wa rais apinga utumbuaji. Asema ndugu zangu viongozi na wanasiasa, kumsimamisha kazi au kumfukuza kazi mtumishi wa umma lazima uzingatie kanuni na sheria za nchi yetu. Tusiwe viongozi wa kuchukua maamuzi yaliyo nje ya mamlaka yetu. Hayo ni maneno ya Mama Samia Suluhu. Lakini pia kuna habari inayosema sukari balaa yapaa hadi shilingi 4,000, wananchi wapanga foleni kuipata. Lakini pia katika Tanzania Daima katika ukurasa mbele hapa kuna habari ambayo inasema Chadema kuijadili Lugumi. Habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema wabunge wanawake upinzani wajitoa TWPG. Habari ipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Rais Brazil asimamishwa kazi siku 180. Na tukiangalia katika kurasa za ndani wa gazeti hili, tukianza katika ukurasa wa pili hapa kuna Chadema kuijadili Lugumi. Ukurasa wa tatu kuna Bashe akosoa utendaji Mohammed Enterprises Tanzania Limited inasema sukari iliyokamatwa si yetu. Lakini pia katika ukurasa wa 4 kuna habari ile ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza ambayo inasema makamu wa rais apinga utumbuaji. Tukiangalia kwa undani habari inasema wakati wakuu wa wilaya na mikoa wakiiga staili ya Rais John Magufuli kutumbua majipu, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amepiga marufuku watendaji hao kuwatumbua watumishi bila kufuata taratibu na sheria za nchi. Ingawa makamu wa rais hakuzungumza utumbuaji majipu unaofanywa na Rais Magufuli, lakini kwa namna moja ama nyingine msimamo huo unaweza pia kumgusa rais ambaye tangu ameingia madarakani amekuwa akiwatumbua watendaji wanaodaiwa kuwa wazembe, wezi na mafisadi. Wakati mwingine amekuwa akifanya hivyo kwa kushtukiza na hadharani. Lakini pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima, habari ambayo inasema sukari balaa. Upatikanaji wa sukari katika maeneo mbalimbali nchini umeendelea kuwa kitendawili huku bei ya bidhaa hiyo ikipaa hadi kufikia shilingi 4,000. Licha ya serikali kutangaza bei elekezi ya bidhaa hiyo kuwa shilingi 1,800, imeshindikana kuuzwa kwa bei hiyo kutokana na kuadimika. Hizo ni habari ambazo zilikuwa katika gazeti la Tanzania Daima, lakini pia nina gazeti la Majira ambapo habari hapa kubwa inasema jipu la sukari laibua mazito. Makonda aagiza ukaguzi wa sukari Vingunguti. Mohammed Enterprises yakanusha kuhusika na tani 2990 ICD. Habari ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema funza wa ajabu wavamia kijiji waibua tafran. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema sukari ya mbunge wafanyabiashara zitaifishwe. Maneno hayo ameongea Warami. Lakini pia kuna habari inasema wanafunzi washiriki ngono na madada poa kwa shilingi 2,000 inafanyika katika danguro lililowashinda polisi. Tukiangalia katika kurasa za ndani wa gazeti hili la Majira, habari ambayo wanafunzi dawa washiriki ngono kwa madada poa kwa shilingi 2,000 inasema usilijua ni sawa na usiku wa giza, ndivyo unavyoweza kusema, ambapo baadhi ya wanafunzi wa kiume katika shule za msingi Ufukoni na Kivukoni zilizopo kata ya Kigamboni wilaya Temeke Dar es Salaam wanadaiwa kushiriki vitendo vya ngono na wanawake wanaouza miili yao machangudoa kwenye danguro lililopo karibu na shule hizo. Lakini pia tukiangalia katika kurasa wa 4 wa gazeti hili, jipu la sukari laibua mazito. Kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam jana imefanya ukaguzi katika ghala la sukari linalomilikiwa na kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited na kukuta shehena kubwa ya sukari. Ukaguzi huo uliongozwa na mkuu wa mkoa Paul Makonda ambaye alisema awali uongozi huo wa kampuni hiyo ulisema tani za sukari walizonazo zilikuwa kwa matumizi ya viwandani, si binadamu. Hizo ni habari tu ambazo zilikuwa katika gazeti la Majira, lakini pia tuna gazeti jingine la Mwananchi ambapo habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti inasema Pande mbili za JPM. Kuna pande za mazuri lakini pia kuna pande za changamoto. Na tukiangalia katika pande za mazuri hapa wameandika kwamba kwanza ni ukusanyaji wa mapato, mbili kuondoa dhana ya kufanya kazi kwa mazoea, tatu kurejesha uwajibikaji kwa watumishi wa umma na wananchi, nne kupambana na rushwa na ufisadi, tano vita dhidi ya umaskini na sita elimu bure kwa wote. Lakini katika upande wa changamoto kuna hapa namba 1 nasema maamuzi yanayopingana na sheria, mbili kauli zenye utata, tatu kusema yeye ni rais wa maskini na si matajiri, nne bunge kutorushwa moja kwa moja na runinga, tano majukumu ya wizara kutojulikana, sita watumishi kuhukumiwa bila kusikilizwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari ambayo zinasema ugeni wa mabasi ya haraka waendelea kutesa wasafiri. Tigo yapinga kuwalipa AY Mwana FA shilingi bilioni 2. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari kwenye ukurasa huu wa 3 unasema homa ya ini sasa ni tishio nchini. Lakini pia kuna habari inasema kigogo wa walaji atahadharisha msako wa sukari. Chadema waungana na Kafu kutomtambua Dr. Shein. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza rasmi kutoitambua Serikali ya Mapinduzi Zanzibar SMZ inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein. Mbali na kutoitambua serikali hiyo, chama hicho kimesema leo kitatoa mkakati mzito wa namna ya kutoshughulikia suala la matangazo ya bunge la 11 kutoonyeshwa moja kwa moja live na television. Lakini pia katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari inasema licha ya kupewa uzito mdogo kwenye sekta ya afya, virusi vya ugonjwa wa homa ya ini vinasambaa kwa kasi kuzidi virusi vya ukimwi VVU, wataalamu wameeleza. Wataalamu hao wa afya wameeleza kuwa Tanzania inaongoza kwa kuwa na waathirika wengi wa ugonjwa huo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, pande mbili za JPM, habari kwa undani zinasema Rais John Magufuli amejipambanua kuwa kiongozi mwenye sura mbili, kwanza ya madhubuti, mchapakazi, mtekelezaji wa ahadi na asiyependa uzembe na ufisadi. Lakini pia baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakimwona kama kiongozi asiyejali utawala bora. Sura hizo zimemfanya Rais Magufuli ajijengee umaarufu mkubwa kwa wananchi wa kawaida ambao humshangilia kila anapotoa matamko dhidi ya matajiri na utendaji wanaodaiwa kutumia vibaya ofisi zao, lakini baadhi wanasema kuna mambo kadhaa yanayotia doa utawala wake. Hizo ni habari ambazo zilikuwepo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia tunaingia katika gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa katika gazeti hili inasema kilo milioni 6 za sukari za naswa Dar. Na pia kuna hapa kwenye gazeti hili la Nipashe kuna habari picha ambayo inasema mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Moshi kushoto akimuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katikati magunia ya sukari yaliyohifadhiwa katika maghala ya kampuni ya Mohammed Enterprises Vingunguti jijini Dar es Salaam jana. Lakini pia kwenye gazeti la Nipashe hapa kuna habari inasema serikali yajipanga kuzika matibabu kwenda India. Na pia kuna habari nyingine ambayo inasema faini shilingi 200,000 usipofagia Jumamosi. Hii inapatikana katika ukurasa wa 11 gazeti la Nipashe. Lakini pia katika ukurasa wa 29 kwenye gazeti hili inasema maji marefu awatumbua wabunge wanaoponda waganga wa kienyeji. Pia Ukawa wajitoa rasmi chama cha wabunge. Hii inapatikana katika ukurasa wa 29. Na tukiangalia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, habari inasema kilo milioni 6 za sukari za kuta Mohammed Enterprises, ambapo siku moja tangu agundue tani 3,000 za sukari za Mohammed Enterprises zikiwa kwenye bandari kavu Vingunguti, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda jana alikamata kilo milioni 6 nyingine za sukari za kampuni hiyo zikiwa zimehifadhiwa ghalani jijini. Na hizo ni habari ambazo zilikuwepo katika gazeti hili na Nipashe. Lakini pia tuna gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari kubwa panasema JPM walioua familia wakamatwe haraka, ataka wananchi wa mwabudu Mungu, maovu kama haya yasitokee. Lakini pia kuna habari ambayo inasema polisi wageuza sukari dili.
Wafanyabiashara Dar es Salaam wamelalamikia baadhi ya polisi kuwanyanyasa kwa kisingizio cha kutafuta sukari iliyofichwa. Wakizungumza na Mtanzania kwa nyakati tofauti jana, wamiliki wa maduka ya jumla yaliyopo Kitumbini manispaa ya Ilala walisema wamekuwa wakipata usumbufu huo kutoka kwa askari hao tangu kuanza msako wa sukari unaodaiwa kufichwa na wafanyabiashara. Na habari hiyo pia unaweza kuendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania, lakini katika kurasa wa ndani wa gazeti hili ukurasa wa 4, habari ambayo ipo ni JPM walio familia wakamatwe haraka. Rais Dr. John Magufuli amesema amesikitishwa na mauaji ya kinyama ya watu 7 wa familia moja waliokatwa mapanga katika kijiji cha Sima wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Kutokana na hali hiyo, Rais Magufuli ameviagiza vyombo vya dola kuwasaka kwa nguvu zote watu waliohusika na mauaji hayo na kuhakikisha wanatiwa mbaroni ndani ya kipindi kifupi. Kama mnakumbuka habari hii jana ili make headline sana katika magazeti mengi ya familia watu 7 kukatwa mapanga mkoani Sengerema. Lakini pia kuna gazeti la Jambo Leo ambapo habari kubwa panasema daraja la Kigamboni sasa kuingiza shilingi milioni 23. Ni mapato ya siku moja ikiwa magari 11,000 yakilipa shilingi 2,000. Lakini pia nina gazeti la Uhuru ambayo inasema sakata la sukari mapya mazito yaibuka. Shehena ya viwandani ya Bambwa ikifungashwa kwa matumizi ya nyumbani, nyingine yakamatwa mkoani Manyara. Lakini pia kuna habari ambayo inasema sheria kibao kurekebishwa, wanaume acheni ukatili kwa wanawake zenu. Hii ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili ambapo ameongea askofu. CCM Zanzibar ya kerwa kuhusishwa na utapeli wa ajira za JWTZ. Habari hii unaweza kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Hatufungui benki mpya, serikali imesema, na ipo katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari kubwa pia ambayo ipo katika gazeti hili la Uhuru nasema wabunge Ukawa wasusa. Wabunge wanawake wa kambi ya rasmi ya upinzani wamejitoa katika chama cha wabunge wanawake TWPG baada ya kudai kudhalilishwa wakati wa mjadala wa hotuba ya Wizara ya Katiba na Sheria. Katika barua aliyosambaza jana na kusainiwa na Halima Mdee kwa niaba ya bunge wanawake wa kambi hiyo, Halima alisema wanawake hao walidhalilishwa na mbunge Goodluck Mlinga wa Ulanga Mashariki. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Uhuru. Lakini pia tuna magazeti ya michezo, na nikianza na gazeti la Bingwa hapa kuna habari inayosema Simba Sports Club waichongea Yanga CAF. Habari unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Lakini pia kuna habari ambayo inasema mashushushu watua Angola kumaliza mchezo, watafanya kazi na Saidi Maulidi SMG, tayari siri kibao zipo Jangwani. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Azam ya sukwa upya. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti la Bingwa kama unavyoona hapa katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia tuna gazeti jingine la michezo hapa ambayo ni Mwanaspoti, ambapo habari kubwa hapa ni Yanga yaidhibiti Simba kila kona ya dunia. Hapa inaonyesha wachezaji wa Yanga wakiwa hapa katika kurasa kabisa ya mbele wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inayosema utata ubingwa wa Yanga. Hizi zote habari unaweza kuzisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia tuna gazeti la Champion ambapo habari kubwa inasema Yanga wagawa basi sasa ndege tu. Pia kuna habari nyingine inasema Simba waacha basi da wapanda daladala. Lakini pia kuna habari nyingine inasema baada ya kuitwa Yanga ajibu au kana mkataba wa Simba South. Hizi ni baadhi tu ya habari ambazo zipo katika gazeti la Champion kama unavyoona hapa katika ukurasa wa mbele, lakini pia ukurasa wa nyuma kuna habari nyingi. Lakini pia tuna gazeti la Udaku ambapo leo tuna gazeti la Ijumaa. Kama ambavyo unaona hapa kuna habari nyingi za mastaa wetu Angalia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili na ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Udaku. Na gazeti la Ijumaa ndilo linalotukamilishia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo Mei 13, 2016. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Pia Facebook, Instagram, Twitter na Snapchat tunatumia Millard Ayo. Naitwa Alice Tupa.